Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, baada ya kutoka kwenye muhadhara mkubwa kikao cha Shangazi Nipe Nasaha na shekhe wetu Shekhe Abdul Hamid ibn Mahmud ibn Yusuf, tunaelekea hapa hapa pembeni ya msikiti. Waswahili wanasema pene pene ya msikiti. Hapo shekhe wetu ameletwa kwa Hajati Jane, amekuja kupata mtonyonyo kidogo. Yani hapa baada ya kusema mingi sana, alafu anakuja kuregeza kwanza koo na kuregeza kolomeo. Hii ni takrima ambayo iliandaliwa na Hajat tu. Yani anasema haiwezekani shekhe kesho anasafiri alafu leo ije kuwa ashinde kufika nyumbani kwangu, na ni hapa karibu ya msikiti, yani niko jirani ya msikiti. Lazima shekhe wetu apate nafasi ya kufika hata nyumbani na kutembelea manyumba ya watu ambao wanataka watembelewe, ni bora zaidi. Hata Mtume alikuwa akiyafanya, akiitwa anaenda. Nakumbuka kisa ambacho Mtume alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, akaitwa na sahaba mmoja aitwe yeye tu, lakini alibeba kikosi chote cha masahaba na akaingia sehemu hiyo. Yule mtu alilaumu sana, akasema, Mtume, kwa nini nimekuta mwenyewe alafu nakuja na kikosi kizima? Mtume akamwambia, basi acha, itakuwa kheri zaidi. Mashehe wetu pia wamekaribishwa, ndio maana Sheikh Abdul Hamid ibn Yusuf ibn Mahmud hajatembea mwenyewe, anatembea na kikosi kizima. Pia na channel ya Rais TV namsindikiza sehemu popote, tunakusanishia habari zote zile ambazo zinastahiki, ili mradi mpate nafasi ya kuona ni nani ambaye anammind shekhe. Hakuna yule ambaye anamchukia, ila nafsi inaonawa na Allah mwenyewe, innahu alimun bidhati sudur. Wale ambao watamchukia basi wenyewe watajua na mambo yao. Sisi tuko pale, hatumbagui mtu, hatubagui rangi, hatuchagui umetoka Canada, umetoka Amerika, umetoka Kongo, umetoka wapi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, tunaendelea. Ndinga ya Abat Sauda inafanana sawa sana miaka yake, lakini mtakuja kuchunguza kama video zitatoka sawa sana miaka yetu sisi vijana ambao tuko hapa leo. Hapa ni kwa Hajati Jane ambaye amemkaribisha shekhe wetu Sheikh Abdul Hamid kufuatana miaka yetu sisi, maana ni kijana kijana, maana tunalingana miaka. Haya shekhe, nakuomba niletee hiyo kamera yako na kufanana miaka, tuje tumuulize huyu dada kijana ambaye aliandaa vitu. Yani mimi nafika huku nasikia harufu harufu, nisije nikatoka hapa nyumbani na nyende nikaachike jamani. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ilibagiza Nuru,
Naam, leo huko hapa tokea saa ngapi?
tokea alfajiri.
Kufanya nini hapa?
Maandalizi ya kupokea nani shehe wetu aje kutupa mawaidha, kusafisha roho.
Sasa maandalizi huko kumafika, wewe ulisikiaje mawaidha huko?
Nimesikia nilikuwa narukaruka kidogo kidogo.
Kwani wewe ni mwizi, ulikuwa unaibia ibia hivi?
Nilikuwa narukaruka.
Naam, ni kitu gani sasa kimekufanya wewe mpaka ujisikie raha sana? Maana mimi naona unaongea kwenye kamera unacheka. Kuna watu wengine wanaongea huwa wanakaza sura, lakini wewe unaongea unacheka alafu ulikuwa kwenye mafika. Ni harufu ndio inakufanya hivyo nini?
Hapana, tumefurahia kupokea mgeni wetu, kuona leo amefikiria akasema acha niende kuwapa wakina mama mawaidha, wakina mama wa Ruziba, ndio maana tunafurahia.
Ni muda gani mlikuwa mkimsubiria na ni muda gani mlikuwa mkimhitaji kabisa?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana. Mlikuwa mkimtafuta nani ili mradi mshinde kumpata?
Unasema?
Mlikuwa mkimtafuta nani? Kwa kupitia nani? Njia gani nyewe mlikuwa mnamtafutia?
Hajati Jane kiongozi wetu, mkurugenzi wetu.
Yuko wapi hapa? Mimi sijamuona. Ndio huyo mama huyo. Niletee naye mama. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Geuka huko kwenye kamera hiyo. Hiyo
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
kamera yetu ni ya kuzeeka hiyo, namfanana mwenyewe ameishika huko. Yaani Abubakar ni mtu wa zamani sana, mimi sijawahi kuona.
Hapana, mtoto wangu huyu.
Kweli. Sasa unakuja kunitoa sana kwenye kamera.
Kweli kabisa. Jamani.
Ya, ni muda gani ambao ulikuwa ukimsubiria na mbona una furaha nyingi sana kwa kusema unanie mpaka hivi mawani? Yani nimeshaona mawani haishikike kwa macho vizuri mpaka inaingia na vumbi.
Kwa kweli na furaha kubwa sana kwa kusikia tu alipotuingia Burundi Abdul Hamidu, nilifikiwa na kitu ndani ya roho, sijui nitasema namna gani. Nikawa na shauku, nikasema lazima nitamtafuta, ni mtoto wangu.
Mpaka jasho kutoka.
Ehe, tulikuwa naye 2006 niko Umra, tuko naye Maka na Sheikh Zuberi Madada.
Ndio.
Ndio hivi tena narudi na kumuona.
Yani leo naona hata utashinda hata kuongea.
Kwa kweli na furaha kubwa sana. Na kuna
Ndio maana hata nikabu iko na cheka cheka hivi.
tulipotumpokea kwenye Binti Bilali, alinua akaniambia, mama ni wewe? Nikaambia ni wewe. Nisikia uliumwa sana, nikaambia sana, lakini namshukuru Mungu.
Ndio.
Nikaambia babangu, naomba Ijumaa uje kusalisha Masjidi Answari Ruziba maarufu kwa Jatijane. Akanambia mama, naondoka Ijumaa tano.
Ndio.
Niko tayari basi Ijumaa nne siku ya pili nje kutoa dawa kwa kina mama na wakina baba, kusanyisha watu wote Waislamu. Nikamwambia niko na mabinti zangu, shangazi nipe nasa. Mama walete wote niwape dawa.
Ndio.
Inshallah leo wamefurahi. Sijui furaha tuko nayo namna gani.
Na leo ndio maana mimi naona wengine kuna muda wanafanyaga shekhe ataingia nyumbani kwao wanapamba nani nyumba yao kwa maua, kwa perfume nzuri, lakini leo mimi nasikia ni viungo vya pilau ndio vinanuka hapa kwako. Ndio maandalizi ambayo ulifanya au ni nini?
Barazani pananukia kwanza udi pako marashi tumpika kalite sita za marashi nimemwaga ndani.
Yani naingia barazani kabisa pilau ndio nikokota. Mimi sikusikia marashi mimi.
Kazi sikilize shehe.
Mimi nimesikia pilau ndio nikokota.
Ndiyo, pako pilao, pako sami, mizuzu, pako roe, pako samaki. Yani nilimwambia shehe unachotaka kula ni kitu, ambaye mama unachokitaka nisikose samaki.
Kweli.
Mashallah.
Yani kuna kitu kenye mimi nataka nikuibie siri. Kama kuna kitu chenye unaweza kumroga nacho shekhe asisafiri kesho, mwandalie tu salade utaona.
Mashallah tabarakara.
Uliandaa ama kuandaa, maana nisije kwa nishakwambia siri nje kwanza utafutana navyo sasa hivi.
Mashallah saladi iko pale na njegere mbichi.
Sasa wewe nakuibia siri, waanze kwenda paka tundu huyo unamchungulia utaona maajabu yenyewe nakwambia.
Inshallah. Inshallah, inshallah, inshallah.
Naam, tusije tukaponda muda bure, twende tukaone ni vitu gani ambavyo vinatupokea mle ndani. Maana niliona mabakuli makubwa makubwa, mabakuli yenye bio, mimi sijui kama ni manyumba imejengewa hiyo fasi, alafu nasikia marashi imenikogota, ameniambia ni marashi ya nani, sijui kama ni vitu gani, lakini mimi nasikia ni marashi ya
Marashi ya Mariamu.
mimi
Marashi mengi sana yako mle ndani.
nilisikia marashi ya binzali nyembamba, nikasikia marashi ya pilao, nikasikia marashi ya nani, ya mdalasini na nini.
Marashi yanaitwa nini hii? Anaitwa Jador.
Ha.
Natoka Canada.
Makubwa yani.
Nimepulizia ndani.
Yani Canada ndani ya Ruziba.
Ya vizuri sana.
Basi Sheikh, tena ukanipeleke kule na kamera yako imezeeka hivyo kufuatana na miaka yako Sheikh. Mama hapa leo mimi nisikia hata jasho inaanza kunitoka, nasikia tumbo, vidudu vya tumbo vinaanza kuniuma uma. Kata kamera kusudi kaniletea marefu.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Zidi kutufuatilia kwenye mitandao ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter.